Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Juma Lokole hapa, ameweza bwana kuona jinsi ambavyo watu bwana wameenda kwenye akaunti ya Instagram ya mke wa Aristote ya Mrs.
Okay.
Aristote. Alafu bwana mke wa Aristote huyu bwana alikuwa yeye ameandika kwamba mama keki kwenye ubora wangu vile nasubiria Februari kwa shauku, lakini birthday yangu ya mwaka huu natamani sana ni ile na watoto yatima, lakini sijui nianzie wapi, ni kiu yangu sana, any idea please.
Okay. Kwa kunisaidia idea yoyote, naanzia wapi kuweza kusherehekea na watoto yatima?
Huyu hapa anajiita Majanga JR akaja akasema wakati huo mumeo yuko busy anakula raha na watoto, kwamba yuko anakula raha na Irene Uwoya. Anasema hivyo watoto waga mnatafuta saa ngapi nyie? Huyu hapa anajiita Fatuma akaja akasema mumeo yuko busy na Uwoya kubeba mapochi ebo. Huyu anajiita Cutie Naomi akaja akasema mume wako yuko busy na Irene Uwoya, wewe unawaza kwenda kula birthday yako na watoto yatima. Juma Lokole akaja akasema jamani, punguzeni makasiriko, mtaumwa na vidonda vya tumbo, maana mnaonekana hii familia inaumiza kichwa sana.
Yaani maisha ya Aristote anaumia sana. Na jana Baba Levo alikuwa anafanya interview anasema kwamba yule anatafuta maisha. Mimi tena sasa kumuongea, mimi nampongeza zaidi, endelee tena kupambana, ashikilie. Anasema ukipata nafasi shikilie.
Sema wachache wanamwona Aristote ni mtu ambaye anatafuta.
Anatafuta pale ni pesa. Baba Levo anasema kwamba Irene ana madola, ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo unapata simu kuna unapata shilingi ngapi ngapi, shikilia pale pale, ng'ang'ania. Kwa hiyo naye anamsifia kwa jinsi alichokifanya, harakati alizofanya, yupo na Irene Uwoya. Watu wanamcheka mara si ni mchawa.
Siku ile kusifia live tukaona wamepewa dola 400, 900,000, 900,000, 900,000.
Dola 400. Sasa nafikiri mtoto. Kwa hiyo nafikiri ni issue ndogo hiyo. Kwa hiyo ni mtu anatoka hapa anakuja tena milioni, unashangaa anakuja tena milioni 2. Safari ile tumeenda Arusha milioni 2 hiyo.
Mtu anapata 900,000 siku moja, sio siku moja, masaa
Sio, yani sio masaa, dakika tu, kwa sababu si kama dakika moja tu hivi afu napewa hiyo 900,000.
900,000.
Kwa hiyo unashindwa, unashangaa tena baadaye baadaye au kesho au anakupa laki hapo. Kwa hiyo jikuta anarudi nyumbani, safari ya Arusha mke wangu nimeingiza milioni 2 hii hapa. Kwa hiyo milioni 1 tukanunua vitu fulani, milioni 1 tunaweka kwenye akiba benki.
Narudi.
Tusikube tena, kuna inasemekana tunaelekea sehemu nyingine, na of course wanataka kuelekea sehemu nyingine tena. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo mnaweza mkamsema kwamba oh si nini, lakini yeye kuna kitu ambacho anakipata nyie hamjui. Anapata pesa nyingi sana.
Acha kabisa. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila kwa mwanaume anayekuja kusaka maisha hawezi kuwa kama mume wake. Kwamba ila kwa mwanaume anayejua kusaka maisha hawezi kuwa kama mume wake.
Unasaka maisha kwa njia gani? Kwa sababu kila mtu anasema kama anasaka maisha. Huyu hapa ana saluni. Alafu vile vile hapo tena anatafuta maisha. Yaani unajua kwamba yani ana saluni ambayo inafanya kazi, anapata pesa, mke wake anafanya kazi, anapata pesa. Yeye pia mke wake hayuko kwenye saluni, yuko kwenye mishe zingine tena.
Hayuko kwenye saluni mke wake, yuko kwenye keki,
Kwa hiyo yeye pia pale alikoenda ameenda tena kwa ajili ya kutafuta pesa. Kwa hiyo anasaka maisha. Ndio kusaka maisha. Watu wanataka kusaka maisha, kila wote tufanane kazi, yani wote kwamba wewe unafanya kazi ngumu nini unatoka je?
makazi magumu. Yaani huyu anaonekana huyu yeye ameolewa na mwanaume anayefanya makazi magumu.
Ani mpambanaji yule mzee nini. Watu siku hizi wanakula watu wametulia, anapigiwa simu, nitafutie chumba dalali, nimelala ndani, chumba kipo, 880,000, leta hela hivyo. Kwa hiyo maisha yanaenda hivyo, watu wamelala tu. Unataka utafute maisha kupambana barabarani, sio wote lazima uwe katika njia moja. Kuna mtu anatafuta maisha, kila mtu ana njia yake na anapata pesa.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani, huyo yeye mke wake ndo anayempa ruksa. Watu wanasumbuka sana na maisha ya watu.
Acheni kufuatilia maisha ya watu.
Na huenda kweli huyu mwanamke akisema bwana acha kwenda.
Acha, si mke wako lazima muheshimu. Yaani mkeo akitoa sababu za msingi acha. Usiende hiki na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu gani? Hii na hii na hii na hii. Ukamwelewesha akashindwa kuelewa, basi unaacha na mheshimu. Kwa sababu yule ni mtu wako, ni mtu ambaye unaishi naye, ni nafsi moja tunasema. Kwa hiyo lazima umsikilize anachokwambia nini. Huenda maono yake ameona mbali zaidi, unaweza kupata matatizo. Usipomsikiliza inakuwa sio poa tena.
Huyu mwingine anasema kwamba wanavyompa taarifa utasema hajui. Bongo nyoso kweli.
Kwa Kama mke wake anapewa taarifa, mke wako mume wako yuko kule busy na kina Irene Uwoya. Utafikiri yeye hajui, yani kwa siri, yani yupo nyumbani anajua mume wangu yuko sehemu fulani, alafu japokuwa inawezekana hivyo.
Walozania kwamba ni kitu ambacho kinafanyika kwa
Kuna juzi kati hapa nilikuwa naamua kesi moja, majirani zangu walikuwa wanagombezana, mwanaume kamdanganya nimeenda kwenye kazi, nimeenda kwenye harakati. Akalala kule kule, akampigia simu, niko kazini. Mwanamke baadaye, ilikuwa ni siku ya mechi ya Simba na Kagera. Baadaye mwanamke anaenda kwenye mpira, anapenda sana mpira mwanamke. Anaenda mpirani, anapita sehemu anamkuta mwanaume wake anakunywa hapo. Wamemaliza kuongea na simu kwamba utakuja saa ngapi? Utakuja usiku. Halafu mwanamke akasema ngoja mimi niende mpirani, akasema haya nenda. Anakuja anapita sehemu anakuta anakunywa. Sasa ilikuwa ni vurugu la hatari sana timu mbili. Kwa hiyo mwanaume anakudanganya niko sehemu fulani, alafu kumbe yumo mle mle mjini anakamchepuko tu ametulia sehemu.
Alikuwa anakunywa yuko na kademu.
Alikuwa anakaa na mke anapiga mdogo mdogo.
Alikuwa na kademu kumbe. Nilikuwa nafikiri alikuwa anakunywa na wana.
Toka jana, maana toka jana ile alipoondoka alienda kwa mwanamke kwa akawa anafanya matumizi. Mwanamke naye, Mungu tu saidia hapo, anapita hii njia akamkuta, ikawa ni ugomvi mzito sana, yani ikawa ni kesi nzito sana. Kwa hiyo sisi
Yule mwanamke akaenda.
mwanamke gani?
Yule aliyokutana naye.
Ilikuwa tu ni ugomvi pale, maana yake anataka kuanzisha fujo nini, watu kamshika pale nini mwanamke. Baadaye yule mwanamke alipita zake, aliondoka zake, na jamaa kama amemleta amekuja nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni ugomvi sana mzito. Mambo yalikuwa ni moto, tukasuluhisha nini, mgogoro kaisha. Tunajua sisi watu wa busara. Kwa hiyo ila mke wa Aristotle anajua mume wangu yuko sehemu fulani. Lakini akitokea kamuona mjini ndo anasema wewe si umesema uko Arusha, mbona tena uko hapa? Hapo unakuwa na wasiwasi kuna kitu kinachoendelea. Lakini namuona yuko Arusha kabisa, wewe sema
Ila kuna wanyambi wengi hivi waga wanasemaga bwana anasafiri kidogo.
anasafiri kidogo. Anampangia hadi na nguo kabisa kwenye begi, anaenda kuzipaki hata kwa rafiki, mwanangu kana hizi nguo atazipitia kesho. Alafu anaenda kwa mtoto.
Ya wanaume wewe.
Wengi sana. Anashindwa hata kutafuta namna saa, mke wangu niandalie nguo, nipate ile nafasi ile sasa ile mchongo niandalie nguo zako kwenye begi. Alafu anakuwa na nguo azipaki kwa jamaa wa mwanangu, tazijia kesho mwanangu jioni jioni. Alafu anachora kwa mtoto, anakaa anakula bata hivyo, anaspendi maisha, akishamaliza kesho jioni. Akiwa toka hata mara kati akamwambia, nipo njiani naenda kupanda gari nije. Alafu anashakadiria ni masaa kama 5 hivi na kama ameshafika. Alafu anashuka na begi lake anapitia pale fresh, maisha yanaenda kama kawaida. Ndio wanaofanya hivyo wahuni.
Sasa kwamba anasema kwamba bila bongo bwana, mtu kuomba idea watu wanamchamba. Kwamba mtu kaomba idea watu wanamchamba.
Wadau wa mshauri wanaanza kuongea mambo ya ajabu, nini utakubali utanyoka mwaka huu. Hatari.
Sasa kwamba bongo bwana, sisi ndo Watanzania. Kwa sababu kwamba waja walikuwa wanatafuta pakumnyoshea Aristote. Kwa sababu kwamba nilikuwa najiuliza hivi Aristote ni mwanaume kweli? Maana haiwezekani mke alizike siku zote anabeba pochi ya Irene Uwoya ikiwa hata ajui mkewe nguo ya ndani kavishwa na nani.
Jamani, imefikia huko tena.
Anajiita Raila.
Yaani nani Aristotle hajui nguo mwanamke wangu kanunuliwa na nani? Wewe unamshukuraje Juma Lokole nanili Aristotle?